Tukisalia na masuala ya siku ya Madaraka Day ni kwamba huko taifa likisherehekea siku hii, baadhi ya wenyeji kutoka eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wamelalamikia gharama ya juu ya maisha ambayo imepelekea wengi kusalia kuhangaika, huku akitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia na kuweka mikakati inayofaa ya kurejesha uchumi katika hali yake ya kawaida. Kutoka Busia anatuarifu zaidi Robert Malala.
Kulingana na wenyeji hao wakiongozwa na Simon Maina ambaye ni mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wodi ya Marachi Magharibi eneo bunge la Butula kupitia kwa chama cha MDG, mwakilishi wa wodi ya Burumba mjini Moses Ochieng na chifu mstaafu wa Bumala Albert Okech wamesema kwa Wakenya wengi hawana la kujivunia siku hii ya Madaraka kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Gharama ya maisha imepanda, lakini unapata mshahara ni ule ule. Mafuta juzi tulikuwa tukiuza shilingi, mafuta 2 liters tumekuwa tukiuza shilingi 350. Sasa hizi hiyo mafuta imefika karibu 650. So unapata ya kwamba watu wengi wanaumia.
Uchumi umekuwa bovu, hatuwezi tukakataa kusema hilo jambo, na sio tu Kenya. Kumbuka kwamba pia hii vita baina ya Ukraine na Russia imeaffect mambo mengi katika dunia nzima.
Leo siku ya Madaraka, kawaida tumekuwa tukifurahia, lakini furaha ni kidogo kwa sababu kila kitu kimepanda na hatuwezi kujikimu kimaisha.
Wanaelezea kuwepo na umuhimu wa serikali itakayobuniwa nchini kuweka mikakati ya kutosha na kupunguza gharama ya maisha kwa Mkenya wa kawaida, ikiwemo kuteremsha kiwango cha ushuru hasa kwa bidhaa muhimu.
Jambo la kwanza ni about taxes. Kwa sababu unapata wakati huu kumetolewa a lot of taxes. Na unapata ya kwamba faida ni ile ile, ni ile ndogo, na unapata ya kwamba lazima ulipe hii taxes, na usipolipa ndugu yangu itabidi ufunge duka. Na tukiendelea namna hii, dakika ya mwisho utapata ya kwamba hata serikali yenyewe itakuwa ni ngumu kuendelea, kwa sababu hata pia haitakuwa na pesa, kwa sababu biashara mingi zitakuwa zimefungwa.
Serikali ambayo itakayokuja tuweze kuimarisha uchumi, ambayo nina imani ya kwamba mpya itakuwa ndani yake. Mikakati ya kwanza ambayo tutakaiweka ni kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi wetu, tumepatia wananchi nafasi nzuri ya kufanya kazi, ya kuweza kujinufaika katika masuala ya uchumi.
Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anatoka na tunaenda katika kuchagua president mpya. Tunatarajia kuwa uchaguzi huu utakuwa mzuri na tutakuwa na amani tukiwa tunaenda kwa uchaguzi mpya.
Mbali na masuala ya sikukuu ya Madaraka, Simon Maina amewasilisha makaratasi yake katika afisi ya IEBC Butula na kupata idhini, huku akielezea nia yake ya kuondoa umaskini katika wodi hiyo. Aidha, Maina ameelekeza kidole cha lawama kwa uongozi mbaya katika wodi ya Marachi Magharibi ambao umepelekea wenyeji kukosa huduma bora na uwakilishi timamu katika bunge la kaunti ya Busia.
Certify Simon Maina Kuria of ID number County Assembly elections to be held on 9th day of August 2022.
Na siku ya leo imekuwa siku yangu kubwa kwa sababu ilikuwa siku ya kuleta makaratasi yangu IEBC, na ninashukuru Mungu kwa sababu watu wa IEBC wamefanya kazi nzuri sana, haijachukua muda, ni muda tu mchache na baadaye nikamaliziwa. Kuna watoto wengi ambayo wamekosa kwenda shule ni kwa sababu ya umasikini. Vijana wengi wameingia katika unywaji wa pombe na uvutaji bangi kwa sababu ya umaskini.
Amekuwa mkarimu, akiongea hana majivuno, na kuna miradi mbalimbali amefanya kibinafsi kwa faida yake mwenyewe kama mfanyibiashara, hata kabla hajafikiria kusimama kwa kiti chochote. Na hiyo imetushawishi sisi wakazi wa Bumala kuwa tumepata kiongozi mzuri ambaye tutampigia kura na tunatarajia yeye ndiye atakuwa MCA wetu wa Marachi West.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwenzangu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Tuelekee